Yeah, welcome back again to DNTV. My people, finally, Cleophas Malala, former Secretary General of UDA Party, my people, ameweza kuresurface again after claims that oh, ameweza kukosana na former Deputy President Rigathi Gachagua, my people. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna trend pale social media eti oh, Cleophas Malala wameweza kukosana na Rigathi Gachagua, eti so Cleophas Malala ati alikuwa ametumwa na William Samoei Ruto and that's why wameweza kukosana na Rigathi Gachagua, my people. Lakini Kenyans, hata before ifike 2027, I am wondering kwani who will be the flag bearer of opposition? Why Kenyans nasema hivi? Tumeweza kuona Rigathi Gachagua, kwanza mjue leo kuko na ile kesi yake ya impeachment inaendelea pale kwa koti, my people, pale Milimani Law Court. And so yesterday Rigathi Gachagua aliweza kusema vizuri akikataa koti ikisema eti yo was impeached na kuliwezekana ati ataenda mbele eti sijui High Court hadi aweze kukompensetiwa kwa sababu eti yo yeye anaamini hakuwa na makosa yoyote ya kutolewa pale kama deputy president, my people. Lakini Kenya tunaona ni kama Rigathi Gachagua anataka sana this thing in order 2027 aweze kuwa kwa ballot box, my people. Lakini according to my opinion, naweza sema that Rigathi Gachagua in 2027 watu akikuwa kwa ballot box, my people, Rigathi Gachagua hatutaweza kutoa Mr. Excellency William Samoei Ruto pale kwa city, my people. Kwa sababu gani? If you can check very well, a lot of people usually claims that Rigathi Gachagua eti yo sijui ni tribal, eti yo Rigathi Gachagua eti yo sijui amefanya nini, my people, na inaweza kuwa shida kubwa sana tukiweka Rigathi Gachagua kama the flag bearer of opposition, my people. According to my opinion, naweza sema that kama unaangalia pale Nyanza region, that is Kisumu, Migori and all those, my people, watu wana hate Rigathi Gachagua kabisa, my people. Watu wanasemanga oh, Rigathi Gachagua ati anakuanga na chuki na baba, eti yo Rigathi Gachagua amefanya nini, my people, na hakunanga chuki. In 2022 William Samoei Ruto walikuwa pamoja na Gachagua na ni wao tu walikuwa wanapanga vile wataenda kusema, lakini watu wa Nyanza region, kwa sababu Gachagua alikosana na William Samoei Ruto, my people, wanadanganywa eti yo sijui Gachagua ni yeye tribal, eti yo sijui Gachagua ni yeye alikuwa anatusi baba, eti yo sijui Gachagua, na tulikuwa tunaona vizuri ni wao walikuwa pamoja, hadi Ruto akiambia Raila ati atamsafirisha, my people. It's so sad and so Kenyans, eh? According to my opinion, naweza sema that Kalonzo Musyoka akuwe kama the flag bearer of opposition. Why Kalonzo Musyoka? Because Kalonzo Musyoka, my people, unaweza angalia pale Nyanza region bado watu wanapenda Kalonzo Musyoka because Kalonzo Musyoka alikuwa na support huyu Raila Amolo Odinga. Kama unakumbuka vizuri alimsupport, akamsupport hadi mara ya mwisho bado akamsupport, na Raila Amolo Odinga aliweza kuchukua Martha Karua akiwa kama the running mate, na bado Kalonzo Musyoka aliremain kumsupport. So Kalonzo Musyoka ako na votes pale Nyanza region. Tukiangalia pale Coast bado ako na votes, my people. Ukiangalia wapi? Ukiangalia pale Mount Kenya region na yeye asapotiwa na Gachagua, tusiweke Gachagua pale kwa sababu watu wengi kama huyu William Samoei Ruto wanaanzanga kusema oh, Gachagua ni tribal, my people. Ndivyo tuache hiyo narrative na ndivyo tuweze kusafisha jina ya the opposition, tuweke mtu kama Kalonzo Musyoka hadi akikuja kusema eti yeye amekaa kwa siasa miaka nenda miaka rudi na hakuna kitu ameleta kwao, hakuna shida, my people, lakini asiweke hiyo ya jina ya tribal. Sahi Mr. Excellency William Samoei Ruto huwa ana insist sana na hii jina ya tribal kwa huyu Rigathi Gachagua, my people, kama unaangalia vizuri, na hakuna kitu ya tribal hapo, my people. Rigathi Gachagua kwangi tribal, in fact, aliweza kuimpeachiwa na mbon tribal eti kwa sababu anafightia jamii yake, na tukiangalia pale Nyanza region pia Oburu Odinga anaanzanga kusema anafightia jamii yake, my people, lakini hatujawai sikia wakiitwa tribal, lakini Rigathi Gachagua ni yeye tu anaitwa tribal. It's so sad. Let's check this video tusikie vile Cleophas Malala alikuwa anasema, my people, au sio? Tusikie kama ameungana na Rigathi Gachagua ama ameweza kwenda kwa William Samoei Ruto, mambo imechemka na bado 2027 haijaweza kufika. Remember to subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.
Hii serikali ya Ruto inajua inaenda nyumbani, leo imesponsor propaganda ati mimi na Rigathi Gachagua tumekosana. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Wanataka kuleta porojo ndio watugawanyishe, United Opposition isishinde serikali. I want to say here, I have no problem with my party leader. I am the deputy party leader of DCP. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo chama. Tunataka kuombea party leader wetu. Jumatatu tunaenda kupata uamuzi wa kotini kama yeye ataendelea na safari yake ama koti itamsimamisha. Tungependa kumwombea mema nikiwa hapa nyumbani. Mheshimiwa Rigathi, walio wanakuombea kabisa, tuko pamoja, tusisikie porojo ya magazeti. We are together as a party. Na ile siku mtakuja Kizito, najua vile umesema hamna pesa, mimi nimekaa na wenye wako na pesa, tutaweka pesa alafu tusonge mbele, ndio hata tuwe na uongozi mzuri wa Kenya. So Mheshimiwa.